Amina. Kichwa cha ujumbe ni mafanikio ya kifedha. Mafanikio ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya kifedha ndio ujumbe ambao tunatembea nao. Tumeanza nao Jumatatu mpaka jana tulikuwa nao, na leo ikiwa ni siku ya saba tunaendelea na ujumbe huo wa mafanikio ya kifedha. Moja ya kitu ambacho watakatifu tumekiweka kando ni mafanikio ya kifedha. Imefika sehemu tumeiachia dunia ituamlie kwa habari ya uchumi. Imefika sehemu tumewachia watu wa duniani watuamlie kwa habari ya mafanikio yetu, na sisi tuende kwao tukalielie. Mungu anataka tumiliki fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tumiliki fedha. Haleluya. Kitabu kile cha Waraka wa tatu wa Yohana ina sura 1 mstari ule wa 3. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Haleluya pendwa, na kuwa na afya yako njema kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa mafanikio ni swala la kimungu, na tuliona ni mpango kamili wa Mungu. Mungu amekuumba ufanikiwe. Mungu amekuumba ubarikiwe. Haleluya. Wakorinto wa pili tulisoma sura ya 8 mstari wa 9. Anasema, maana mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo Kristo alikuwa maskini ili sisi, haleluya, tupate kuwa matajiri. Enyi matajiri, nipungieni mkono. Haleluya pendwa katika Bwana. Kwa hiyo ilimgharimu Yesu wetu kufa maskini, lakini alikuwa tajiri, ili mimi na wewe tumiliki majengo makubwa makubwa, tumiliki majumba makubwa makubwa, tumiliki magari ya kifahari, tumiliki viwanja, tumiliki mashamba, tumiliki mifugo, tumiliki wajakazi, tumiliki watumwa, tumiliki kila kitu. Haleluya pendwa. Alilipa gharama Yesu wetu. Alikufa Yesu wetu kwa ajili ya kutuinulia hapo. Haleluya pendwa. Unajua tunapookoka mambo matatu Mungu anashughulikia yote. Siku zote nawaambia Mungu anashughulikia eneo lako la kiroho kikamilifu. Anakuponya na kila aina ya dhambi. Anakuponya na kila aina ya vifungo. Anakuponya na kila aina ya utumwa. Na hicho ndicho ambacho tumebaki tukihubiri peke yake, ya kwamba vifungo Bwana ameachilia, ya kwamba utumwa Bwana ameuondoa, ya kwamba adha Mungu ameziondoa. Lakini pia lazima tujue huyu Kristo alikuja kwa ajili ya afya zetu. Anasema kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Tulipona magonjwa kabisa. Lakini pia kwa ajili ya hali zetu za maisha. Ndio maana anaitwa Mungu mpaji. Haleluya pendwa. Mungu mpaji anatoa kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo ufanikiwe katika mambo yote. Ukigeuka hivi unaona mema. Haleluya. Ukigeuka hivi unaona uzima. Ukigeuka hivi unaona maongezeko ya kiroho. Unaona karama na vipawa vinaongezeka. Lakini pia fedha na dhahabu zinaongezeka. Unapokuwa na hela ndani yako na uhuru. Unapokuwa una hela ndani yako na utumwa. Kwa ili tupate uhuru mkamilifu lazima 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 mifukoni ziwemo. Sasa leo tunajifunza kitu ambacho kitakusaidia sana, kwa sababu Mungu anataka tufundishe kwa namna ambayo tutamwelewa. Haleluya pendwa. Usipomwelewa Mungu unabishana naye. Anasema hivi wewe unasema hivi, anataka hivi wewe unaamua hivi, anafanya hivi wewe unafanya hivi. Hapana. Unapomwelewa Mungu unaenda sambamba naye. Anaposema ni wakati wa kubariki, anakubariki kweli. Haleluya pendwa. Na Mungu anapomwita Ibrahimu na anambariki Ibrahimu, hakumuita Ibrahimu akamtumikia, hapana. Anamuita Ibrahimu ambariki awe baraka. Anamuita Ibrahimu alikuze jina lake. Anamuita Ibrahimu awe baba wa mataifa. Anamuita Ibrahimu awe baba wa baraka za wengi. Na ndivyo anavyotuumba Mungu. Hatuumbi Mungu ili tukamtumikia, anaumba Mungu ili tutawale na kutiisha. Huduma ni maisha yetu. Yaani hicho sio kitu cha kujiuliza hivi natakiwa kumtumikia Mungu. Hiyo ni daily routine like kula na kunywa.
Haleluya pendwa, unapokata hayo unakufa. Ndivyo ilivyo mahusiano yako na Mungu, na ibada ni portion ya mahusiano yako na Mungu ambayo ni kitu endelevu. Lakini Mungu ili akutengenezee maisha wewe ambayo una mahusiano naye, unafanya naye ibada, anashughulika na mahitaji yako. Haleluya pendwa. Shida yetu tuliona ni kwamba ni ile hulka, tunataka leo leo nilale niamke tajiri, nina magari na majumba. Ndio hapo Mungu, mtu anakosa kwenda na kanuni za kimungu, anatafuta shortcut. Anaingia kwenye maagano ya miungu kwa sababu ya uharaka wa utajiri. Lakini Mungu atuhubiri utajiri wa haraka. Mungu anatuhubiri utajiri wa hatua kwa hatua. Uende ukazae, ukaongezeke, ukamiliki, ukatiishe. Baada hapo ukatawale. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tujiboreshe hapo kwenye kusubiri, kwenye kuvumilia, kwenye kwenda mdogo mdogo. Haleluya wapendwa. Utoke 1000 uje 2000, ije 10,000, ije 30,000, ije 100,000, ije 1,000,000, ije 10,000,000, ije 100,000,100, ije bilioni elfu mane, uitwe bilionea, lakini umetoka chini kwanza. Unaonaje leo ukizaa mtoto alafu kesho unakutana naye ameota ndevu? Anaongea bezi. Bwana sana, baba, shikamoo baba. Yaani wewe mwenyewe unaweza kaanza kukimbia. Ndio mafanikio yalivyo. Haleluya pendwa. Mungu haoni kama huo ni ukuaji wa afya. Anaona kuna shida. Yaani mtu anayekurupuka kupata mali ghafla, kuna tatizo hapo. Haleluya pendwa katika Bwana. Kuna tatizo hapo. Kwa sababu kuna hatua. Mtu atoke kwenye kuzaliwa, alelewe mpaka afikie sehemu ya kukaa, atoke kwenye kukaa aanze kutambaa, atoke kwenye kutambaa aanze kusimama, atoke kwenye kusimama aanze kutembea, atoke kwenye kutembea aanze kukimbia, atoke kwenye kukimbia aanze kuwa mtu ambaye anakuwa na kuongezeka. Haleluya pendwa. Sasa na wewe lazima ujue katika uchumi kuna wakati wa uchumi kukaa na kuimarika, kuna wakati wa uchumi kusimama, kuna wakati wa uchumi kutembea, kuna wakati wa uchumi kukimbia, kuna wakati wa uchumi kukua na kuendelea kukua na kuendelea kukua na kuendelea kukua na kuendelea kukua, na hatimaye uchumi na wenyewe huzeeka. Haleluya pendwa. Uchumi unaweza ukazeeka, uchumi unaweza ukafa, uchumi unaweza ukapotea, uchumi unapitia prosesi zote za ukuaji kama ulivyo ukuaji wa kimwili na wa kiroho. Ndio maana uchumi ni kitu cha kulea, uchumi ni kitu cha kupalilia, uchumi ni kitu cha kuangalia kila wakati, uchumi ni kitu cha kutafuta maarifa kila wakati, namna gani niweze kutunza. Hasa wengi tunatelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunaacha ujiendee tu. Hapana. Unapozaa mtoto usimlee yule mtoto, hataweza kwenda unavyotaka. Na uchumi ukianzisha alafu kauacha, hautaweza kukua unavyotaka. Na ndio maana mafanikio ya kifedha yanakuhusisha wewe. Haleluya. Yaani wewe hautakwepa lawama ya kufanikiwa kwako na lawama ya kufeli kwako. Yote mawili ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa maskini hutakwepa lawama ya wewe kuwa maskini. Utatoa hesabu ya umaskini wako. Na ukiwa tajiri hautakwepa lawama ya kuwa tajiri, utatoa hesabu ya utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? You are the creator. Haleluya pendwa. Kwa hiyo utajiri ni kitu unakipata na umaskini ni kitu unakipata wewe mwenyewe. Unapata mwenyewe. Ni matokeo ya maamuzi yako. Hautakwepa. Yaani huwezi ukafika kwa Mungu ambia Mungu, Bwana nilisingiziwa ya maisha. Ulichagua ya maisha. Sasa unatoa hesabu ya maisha uliyoyachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tuogope mbingu zinapotunza kumbukumbu na kuwa na vitabu. Tuogope mbingu zisizoweza kusahau zinatunza makumbukumbu ya makablasha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kuna Watanzania wanajua kujitetea, wanamuuliza Mungu uliniona wapi? Kwa hiyo Mungu lazima awe na rejelea ya maandiko kama hakimu, awahukumu watu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatunza kumbukumbu, anaandika Mungu. Kwa pamoja na kwamba na CCTV kamera zina nani, wanaweza akaenda kufuta data za CCTV kamera. Hasa yaliyoandikwa hayafutiki. Mungu ana vitabu vinalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe futa kumbukumbu ya kuona useme, mimi umenifananisha sio mwenyewe. Kipindi hicho unahukumiwa umezeeka. Sio mwenyewe Mungu umenifananisha, yule alikuwa kaka yangu. Sasa njoo. Wewe unaitwa Maboya Malula. Maboya Malula tarehe leo tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 8. Ulifanya 1 2 3. Picha inakuja pale. Pa! Ah! Sema kweli ni mimi Maboya Malula. Kwa hiyo hesabu. Na siku hiyo Mungu, yani Mungu abembelezi. Haleluya pendwa. Bwana anatubembeleza nyakati hizi tukiwa ni kanisa, lakini kipindi hicho Mungu hatabembeleza. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mafanikio ya kifedha yanahitaji muda mrefu. Haleluya. Hayatakuja ndani ya mwezi, hayatakuja ndani ya wiki, hayatakuja ndani ya mwaka. Lazima ujipe miaka. Na tuliona kwenye Biblia mtu wa mafanikio ya chini alilipa gharama kwa muda wa miaka 16. Gharama ya kuyapata yale mafanikio, mtu wa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anayetupa standard za kibiblia za mafanikio, Yakobo, ambaye ndio taifa la mafanikio Israeli mwenyewe, anatuambia maisha ya utajiri yalimgharimu miaka 20 ya kuyatafuta, kuyalipia gharama. Ndipo anayapata baada ya miaka 20, anayapata mafanikio. Wewe umemaliza chuo, leo ni mwaka wa 3, umekata tamaa, umevunjika moyo, unaona Bwana hayupo. Hapana, Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo, anataka ulipe gharama. Haleluya pendwa. Anataka ujue unakokwenda, anataka ujipange, anataka usumbukie maisha unayoyataka, uyalipie gharama ili yatokee. Haleluya. Na tuliona mafanikio ya kifedha ni swala la uwajibikaji. Huwezi ukakwepa kazi. Bwana anakupa uwezeshaji, anakupa nguvu za kupata utajiri. Tulisoma Torati 8:18, anasema maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae uwezo. Haleluya. Sehemu nyingine anasema akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa utajiri ni kitu unapata, Mungu anakupa nguvu. Haleluya pendwa. Na Torati 28 iliyojaa baraka, anasema atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua kwa wakati wake. Hasa ile mbingu inapofunua hazina yake ambayo ni mvua iweze kunyesha, mvua ile inaponyesha inakupa wajibu wa wewe kuchukua jembe, wewe kuchukua mbegu, ukalime na kupanda, upalilie na ukavune mwenyewe, ulete mavuno uyabadilishe kwa hela. Kwa mafanikio ni wajibu. Imefika sehemu tumejisahau kama mafanikio ni wajibu. Tunataka Mungu atuletee kila kitu tulikuwa tumekaa. Nataka Mungu atuletee kila kitu tulikuwa tunaomba. Hapana. Tunapoomba ni kwamba tunasababisha matokeo, na sisi tunaenda kuyamiliki matokeo. Maombi yanaweka kila kitu wazi. Maombi yanaandaa kila kitu, na wewe unatoka kwenda kuteka nyara. Bwana asifiwe sana. Mungu anaposema atawalisha wana wa Israeli kwa nyama, anasema tazameni nitawapa nyama jangwani. Analeta kwale zinaanguka mbali, na anawaamrisha watoke pale wakachukue kwale. Kazi yao ni kuchukua kwale, utamnyonyoa manyoya, utampika, utamla, lakini kwa uvivu wako utakula kwale mwenye manyoya na hajapikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nawaletea mana, chakula cha mbinguni, lakini akileti kama chakula, analeta ukungu unaanguka mbali, na wao wanaamrishwa kutoka, wanaenda kukusanya ule ukungu, wanasema nakuta vitu kama mtama, wanavitengeneza mandazi, wanakula vinakuwa vitamu. Kwa hiyo Mungu anataka uhusike kwenye kutengeneza baraka zake kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uhusike. Kwa nini? Kwa sababu you are co-creator. Wewe ni muumbaji pamoja naye. Alikupa hazina ya uumbaji, alikuumba kwa mfano wake, alikuumba kwa sura yake. Kama yeye alifanya kazi siku 7, siku 6, siku ya 7 akapumzika. Muda wa kazi ni mrefu kuliko mapumziko. Lazima upunguze kulala na kukoroma.
Haleluya wapendwa katika Bwana. Anasemaje? Kwa sababu uvivu unaleta umaskini. Haleluya. Na uvivu Biblia inaukemea sana, kwa sababu uvivu unaleta umaskini. Watu wanaangalia tamthilia, anatoka kwenye tamthilia anaenda kwenye kuchati, anatoka kwenye kuchati anajiposti, ana madimpo, anatoka kwenye kujiposti analala, anaamka hana kazi yoyote, kazi ni kusugua mswaki masaa matatu. Fanya kazi, kwa sababu usipofanya kazi ustahili hata kula. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambiaje? Asiyefanya kazi asile, maana yake amestahili kufa. Haleluya wapendwa. Mshahara wa asiyefanya kazi ni mauti. Sasa muulize mwenzako, uko tayari kufariki? Tunakula vya baba zetu sisi, hatutafuti. Tuko tayari kufariki? Hafi ya dela na ubarikiwe adela, uwe na hela, na ulivyo mtoaji Bwana akupe mahela ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona Wagalatia ile 3 kuanzia 6 mpaka 18. Tuliona ile agano la Ibrahimu ni agano tulilopewa sisi. Tuliona mbaraka ule ule wa Ibrahimu ndio mbaraka tuliobeba sisi. Tuliona ahadi ile ile ya Ibrahimu ndio ahadi iliyoko kwetu sisi, ahadi ya kubarikiwa. Haleluya. Ahadi ya majina yetu kukuzwa, uitwe bosi, uitwe mheshimiwa, uitwe Bwana, kwa sababu ndivyo ilivyo. Kwa Ibrahimu alikuwa tajiri, na Biblia inatuambia alikuwa tajiri katika vitu vyote. Haleluya pendwa, tuko pamoja. Na tukaangalia tena kwamba mafanikio ya kifedha yanahitaji uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Kwa sababu kuna kukwama. Kuna matarajio kutokufikiwa kwa wakati, kuna mipango kuvurugika, lakini Mungu yuko ndani ya mvurugiko wa mipango. Kuna vitu naweka vinaenda ndivyo sivyo. Kuna mambo naazimia yanaenda ndivyo sivyo. Kuna vitu najidhabihu kabisa vinaharibika, lakini Mungu anakupima, maana yeye hupima moyo wa mwanadamu, na akisha kupima moyo wa mwanadamu anaulipa mema moyo uliovumilia. Na ndio maana hesabu ni furaha tupu unapoangukia majaribu mbalimbali ya kiuchumi, unapoangukia kukosa wateja, unapoangukia kukosa kazi, unapoangukia kudhulumiwa, unapoangukia kutapeliwa, lazima moyoni mwako umwadhimishe Mungu, useme najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Uwe na moyo wa Isaka. Isaka anachimba kisima, watu wanagombania, anaacha mahali pale, anaenda mahali pengine, anachimba kisima, watu wanagombania, anaacha mahali pale, anaenda pengine, anachimba kisima, watu wanamwinukia, anaacha mahali pale, anaenda pengine. Biblia inasema akafika mahali akachimba kisima, wala hicho hawakugombania, akamwitia Bwana mahali pale akisema, Bwana amenifanyia nafasi. Nataka nikwambie, unapovumilia, unaposimama, Bwana atakufanyia nafasi. Hebu mpe Yesu makofi. Umejaribu mangapi watu wakakuvamia? Umejaribu mangapi watu wakakuinukia? Unakata tamaa katika moja, hatukatagi tamaa. Mafanikio unaendelea kung'ang'ana. Haleluya. Mafanikio unaendelea kupambana. Mafanikio unaendelea kujaribu. Mafanikio unaendelea kutafuta. Mafanikio unaendelea kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, Nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hatazidi sana kuwapa utajiri hao wamwombao? Hatazidi sana kuwapa maisha hao wamwombao? Nabii anasema naye alikuwa akitoa pepo bubu, na baada hapo yule bubu akanena, watu wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mafanikio ya kipesa, mafanikio ya kifedha yanahitaji kuomba. Pointi ya tano. Bwana Yesu sana. Yanahitaji kuomba. Kama vile unavyoenda mbele za Bwana ukamwambia Bwana, nijalie upako ili wafu wafufuke, viwete watembee, viziwi wapate kusikia na vipofu wapate kuona. Ndivyo ambavyo inabidi kwa habari ya utajiri umwambie Bwana, wakati huu naomba panua hozi yangu ukanibariki kwa fedha na dhahabu, kwa wingi wa maongeo ya ng'ombe na kondoo, kondoo wa kufugwa na kondoo wa malisho. Bwana anajibu. Bwana Yesu sana. Kwa nini? Kwa sababu utajiri ni majibu ya maombi ya mtu aliyeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama karama, Biblia inasema na kuna mtu kwenu amepungukiwa na karama. Hata hekima, amepungukiwa na hekima, na aombe. Haleluya pendwa. Kwa Mungu apaye vyote. Sasa kitu ambacho sisi tumekwama ni kwamba tunapigana wenyewe bila kumuita Mungu. Anasema usisumbuke ile kupata utajiri, acha kutegemea akili zako mwenyewe. Bwana yupo anayetaka akubariki mwenyewe, lakini ili akubariki omba sawa sawa na hitaji lako. Hitaji lako ni utajiri, omba utajiri. Bwana asifiwe sana. Omba utajiri. Unapoenda mbele za Mungu ukaomba utajiri, anakupa utajiri. Lazima ujifunze kuomba. Kwa hiyo, kwa nini wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu tufundishe kusali? Ukitoka kule nyuma, alikuwa ametoka ile sura ya 10, ametoka kuagiza wale wanafunzi 70. Anawaambia nendeni mkahubiri Injili. Wakaenda wakahubiri Injili, amewambia pozeni magonjwa, amewapa ishara nyingi wakazifanye, na amewambia mji wote wasipowapokea kunteni mpaka mavumbi ya miguu yenu, waambieni na yenu iwe juu yenu, iwe juu ya vichwa vyenu, damu yenu. Wametoka kule wamefanya kila vurugu za Injili. Wanarudi kwa Yesu, anasema Yesu, hatujawahi ona namna hii. Mpaka pepo wanatutii kwa jina lako. Ndio ilikuwa ya kwanza. Hawajawahi kutiiwa na pepo, ndio mara ya kwanza pepo linawatii. Yesu anaambia kweli nilimwona shetani anaporomoka kama umeme. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea na maisha ya kawaida na maombi haya ambayo wewe unaona ya kawaida, siku 14 mbingu zinamuona Ibilisi anaporomoka kama umeme, kwa sababu hana chake kwetu. Bwana anazidi kutupaisha, Bwana anazidi kutunawirisha, Bwana anazidi kutuinua, na Ibilisi anazidi kuwa chini. Nataka nikwambie, unapomwomba Bwana anatenda. Kwa hiyo pale akawa kwenye huduma za sile sura ya 11, anaendelea na huduma nyingine, anatoa pepo, anaomba. Sasa wanafunzi wakasema, ili na sisi tuwe kama huyu, inabidi tujue namna ya kuomba kama huyu. Maana leo tumeagizwa pepo wametutoka, wametoka. Siku huyu hayupo, sisi tunabaki na nini? Hatuna mtaji wowote hapo. Kwa lazima tumwambie Yesu atufundishe kinachompa kufanya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upako wa Yesu aliujua kabisa kwamba upako wake unatokana na kuomba kwake. Yale anayoyapata yanatokana na jinsi anavyolipa gharama. Kwa hiyo wao walikuwa wanaomba lakini hawakujua namna ya kuomba vizuri.
Kuna mambo leo tusingejua kama Bwana amejibu maombi yetu, ametupa msingi tayari. Kama tusingeingia kwenye maombi haya, na tulisema maombi haya tunajipeleka, na Bwana ametutokea akatuambia, watoto nimekwisha kuwajibu, endeleeni mbele mkayajenge maisha yenu, kwa sababu tumemuita naye amejibu. Haleluya pendwa. Sasa kwa habari ya utajiri pia ni kitu cha kuomba. Unaenda mbele za Mungu, unamuomba Mungu. Mwambie Mungu, wala usiwe na haya. Mwambie Mungu, naomba nipe utajiri. Katika Biblia kuna mtu ambaye alijievaluate akaona utajiri unaweza ukampoteza. Akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, unipe utajiri. Usinipe utajiri mwingi wala usinipe umaskini. Nisije nikupata utajiri nikakufuru, nisiwe nikawa maskini sana nikakufuru. Eh Bwana, nipe kipimo cha katikati. Mimi siombi cha katikati. Mimi naomba utajiri, a notable, a tangible one, utajiri usiopimika. Ndio aliotuahidi sisi. Utajiri usiopimika, utajiri usioneneka, utajiri wa kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika, utajiri ambao hata sehemu ya kuweka haiwezi kupatikana. Huo ndio naudai kwa Bwana, na wewe uwe mmoja wao walio waumini wa Biblia wanaodai utajiri mkubwa kama Yabesi. Nilikuwa nahitimu chuo cha Biblia, tuna kipindi cha kuhubiri. Unafanywa assessment, unahubiri pale chuoni kwa Kiingereza. Sasa moja andiko nililolihubiri mimi ni hilo hapo, 3 dimensions of prayer. Level 3 za maombi. Hatua ya kwanza unamuita Mungu. Haleluya. Unatangaza katika ulimwengu wa roho, unamwambia Bwana shuka, Bwana simama, Bwana tokea, Bwana onekana, Bwana tawala, Bwana nipe. Baada ya hapo unaingia hatua ya pili. Yale uliyoyaomba unayasababisha, unayatafuta mpaka yapatikane. Umeomba kujenga, katafute kujenga. Umeomba kiwanja, katafute kiwanja. Maana Bwana anapokumilikisha miji, anataka uchukue silaha za vita, uingie kupigana na adui zako aliyokupa. Mungu hawaui kwa upepo. Wapo na wenyewe wanashika panga wanakuijia. Haleluya pendwa. Unapoomba mafanikio sio kwamba shetani anaachilia kirahisi. Haachilii kirahisi. Tunapoingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu kuchukua mateka yetu, lazima tuwe na uwezo wa kuchukua mateka. Unapoomba utajiri lazima uingie kazini kutafuta utajiri. Na unapotafuta utajiri Mungu anafanya, analipa. Haleluya. Anakupa unachotafuta. Na ukikosa kwenye kutafuta unabisha kwa Mungu. Unamwambia Bwana nimeomba, Bwana nimetafuta, lakini sijaona chochote. Nifungulie mlango nione, nifungulie mlango nisikie, ongea nijue nini unataka. Maana kama utajiri nimeutafuta mpaka nimepauka, nataka nikuone wewe ukiniongoza sawa sawa. Bwana ndipo anapofungua mlango, anakaa, anakushika kwa mkono wa kuume, anakukamata, anakuambia twende mwanangu, nikakumilikisha utajiri wa mataifa, nikakupe hazina zilizostirika, nikakupe manono ya nchi, nikakupe chemichemi za uzima, nikakuweke mahali ambapo sijawahi kumweka mtu. Maana nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Uhame kutoka kwenye level ya chini ya maombi uende kwenye level za juu. Kuna mahali unakutana na Bwana, mahali pa watu wengine wa tofauti, mahali pa wenye level za juu. Hapo ndipo tunataka, na ndio maana tupo kwenye wiki hii, tunaendelea kuchochea, tunaendelea kuchochea, tunapandisha joto, mapepo yanakaa mbali, tunapandisha joto, mizimu inakaa mbali, tunapandisha joto, mashetani yanakaa mbali, tunapandisha joto, umaskini unakaa mbali. Halafu tunavuta vyema, tunavuta utajiri, tunavuta afya, tunavuta amani, tunavuta umiliki, tunavuta maongezeko, tunavuta utajiri wetu na ufaulu wetu. Bwana akupe mema unapendelea kubisha katika kiti cha enzi. Tuna siku 14 na leo ni siku ya 7, tuna siku 7 bado. Mbingu zitafunguka, zitatoa mwanga mahali palipo na giza.